Attention! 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 Squad 1, 2, 3, start! Attention! Attention! Attention!
Hichi Fulungwamba.
Hicho kimetimia. Kina kamanda akicheza mpaka kofia inadondoka. Aha.
Hao ndio
Tulia. Oh, hayo soke masa.
Kichi.
Kida na nzoki. Kigeda ni nzoki kigeda. Chuo wa nyao. Hizo zinaitwa ni kung fu isiyoumiza.
Martial arts.
Jamani, hayo mafunzo wameyapata hapa hapa na mwalimu hapa hapa.
Roshi.
Basi ndo kama hivyo.
Hiyo inaitwa gusa uone. Chi. Chi. Arigatou gozaimasu.
Katika skauti huwa tuna ngazi zetu, lakini hizo ngazi hazijengwi kwa seruji, ni mikono yetu wenyewe. Karibuni watazamaji.
Hiyo ni ngazi ya kwanza.
Anapanda na kushuka kwenye watu.
Ufuatao ni mnara wa skauti ambao unaonesha ishara au nembo ya skauti. Kama nilivyotangulia awali, skauti katika shughuli zetu huwa tunatumia minara pia.
Aha.
Huu ni moto kweli. Shauri yenu.
Watu wanaweza kufikiri mazinga.
Jamani, haya sio maigizo, ni moto wa kweli, ni
Wanaweza kufikiri mazinga.
Naomba msipeleke kwenye jukwaa huku, msipeleke kwenye jukwaa la mgeni rasmi tafadhali.
moto wa kweli.
Watu wanaweza kufikiri mazingaombwe. Jamani, sio mazinga.
Kunenepa kuna majaliwa, kula kulamba kunenepa kuna majaliwa, we kula kula.
Keki inaonyesha. Jamani, keki.
Nataka moyo babu. Nataka moyo babu, acha.
Watu wanakula moto wanasema keki.
We skauti moto eh. Askauti moto. Skauti moto eh. Skauti moto. Attention. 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 Scout out. About komanda mnyakuo. Mbele songa.
Haya, makofi kwao jamani, wanakula.
Milioni 281 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati ambao umeshakamilika wa shule ya msingi Tumbi, milioni 281. Ukarabati wa madarasa wa vyumba vitatu vya madarasa ndio ulikuwa milioni 60. Lakini ujenzi wa mabweni manne ya wasichana shule ya sekondari Kibaha milioni 320 zilitumika. Lakini vile vile ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari ya wasichana Kibaha milioni 40 zilitumika na ujenzi ulishakamilika. Lakini ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Tumbi milioni 40 zililetwa na ujenzi ulishakamilika. Lakini ukarabati wa majengo chuo cha maendeleo ya wananchi ambapo mnafahamu kilipokuwa kimechakaa milioni 400 hapa. Na kwa changamoto ambazo nimeziona hapa, nataka tu niwaahidi, nafahamu tumezungumzia kuhusu tatizo kubwa la jiko ambalo linaendelea linatupelekea sisi wasomi na wataalamu kwenda kuwa waharibifu wa mazingira, kwa sababu kwa kweli tunataka tutoke kabisa katika masuala ya mkaa na kuni, lakini tunalazimika kurudi huko. Sasa sisi ni wataalamu na tunafahamu hivyo, ni wanasayansi. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi, na fahamu tayari kuna mazungumzo yameshaanza na REA, lakini ofisi ya mbunge na yenyewe ikishirikiana na mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu mkuu, na sisi kwa namna yetu na kwa nafasi yetu tunakwenda kulifanyia kazi ili tatizo hili liweze kushughulikiwa mapema. Vile vile katika samani za bwalo nalo hili sasa tutaangalia ni namna gani tunapata bajeti kwa ajili hiyo, na hili vile vile nitashirikiana na uongozi tuone ni namna gani tunafanya. Kuna swala la vifaa vya michezo, ofisi ya mbunge itashirikiana na najua tunaye mwalimu wa michezo, angalau vile vifaa vidogo vidogo, jezi na nini, vitu vidogo hivyo tutajitahidi. Ofisi ya mbunge itafanya kazi na mwalimu husika ili wanafunzi wetu waweze kufanya michezo ili akili iweze kuchangamka na tupate wanasayansi wazuri wa kutusaidia siku za usoni. Kwa ndugu zangu wanafunzi pamoja na wazazi, mnaweza mkaona toka 2018, 19, 20, 21 serikali imeleta fedha nyingi za kukarabati miundombinu katika shule zetu za sekondari katika shirika la Kibaha, na shule ya sekondari Kibaha ikiwa mojawapo. Unafahamu mzigo tulionao Katika jimbo zima la Kibaha. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alitupatia fedha ambazo tulikwenda kujenga madarasa mbalimbali katika jimbo letu la Kibaha, takriban milioni 940, na nyingine zimeendelea kuja. Hapa tunazungumzia thamani ya bwalo, matenki ya maji, tunazungumzia chumba cha kompyuta na kadhalika. Lakini mfahamu jukumu la ofisi ya mbunge, tunazungumzia kata ambazo hata sekondari hazina. Tunajenga kama mlivyoona uko Sofu ni kata ambayo tulikuwa tunapambana, tunajenga shule ya sekondari, tunajenga shule za msingi. Kwa hiyo majukumu ni mengi kwa upande wa elimu, afya katika maeneo mengi ya jimbo letu la Kibaha Mjini. Lakini bado hiyo halituondolei kuendelea kuboresha miundombinu iliyoko katika shule yetu ya sekondari Kibaha. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba jukumu ni kubwa, jukumu ni pana, lakini umuhimu tunautoa vile vile kwa shule yetu maalum ya sekondari ya Kibaha. Kwa hiyo nataka niwathibitishie tutaendelea kushirikiana kutatua matatizo ambayo mnaendelea kuwa nayo, na kwa nafasi hii mlionipa, basi ni kama vile mmeniongezea kuchapa mwendo, kwa maana niwakumbuke zaidi ndugu zangu wa shule ya sekondari maalum ya Kibaha. Mkuu wa shule tuko pamoja, vijana wote tuko pamoja, na wazazi tuko pamoja. Tutaendelea kuifanyia kazi kama tuliweza hii hatua kubwa, kama tuliweza kumla mbuzi huyu, kama tumebakiza tu kichwa, basi inshallah kichwa tutakikata na hatimaye tutakunywa supu, hatutashindwa. Huko kwingine tumeshamaliza, kwa hiyo huko hakutatushinda. Kwa kushirikiana pamoja tutatimiza haya kwa manufaa ya shule yetu ya Kibaha Sekondari, shule ambayo ni maalum. Ndugu wazazi, tumewasikia viongozi wetu hapa.
Tunaomba mwapishe wapiga picha, naomba mwapishe hapo. Tafuteni engo nyingine kidogo ya kupiga ili njiani hapo wasio kaona kama wanachelewa.
Kwenye looks hapo.
No finish, no finish. Man no fit tire every day I'm on the go. No limit, no limit.
Wapi Masanja? Wapi Jabari? Wapi Mapembe?
Kimayele mayele. Nimeiona hiyo. Kisango sako.
Hapo sawa. Tukutane.
Haya, muda huo.
Wa. Ra ta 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 wa.
Mayele.
Wa.
Naam, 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 naam. Wanaondoka sasa. Haya, naona wapiga picha walikuwa wengi, basi wapiga picha, pigeni makofi wapiga picha.